Baby, nisikize kwa makini.
Ah ah.
Sikilize kwanza basi. Mimi hapa nakuelezea kila kitu.
Kitu gani? Ehe.
Mimi yule pale mimi yani itokea tu yani tumeombana namba tu automatically kwa sababu
Eh. Maana mlipendana tu hivyo hivyo yani. Au ilikuwaje?
sio hivyo hivyo, yani alinitamani. Sasa mimi nikaambia kwa sababu ni mchune hivyo hivyo hela yake.
Eh. Na siku hizi unachuna.
Mapenzi ndo yalivyo siku hizi.
Ah, mimi ninavyojua Machoko ndo anachuna. Haya, na wewe vipi? Unamchunaje mwanamke?
Sasa kanipenda yeye.
Kwa hiyo mimi sikupendi.
Unanipenda sasa nisikize kwa makini sababu ehe. Umeona alivyoniomba namba yangu nikampa masharti. Nikaambia kwanza akutumie hela. Kuna hela iliingia kwenye simu yako 5,000.
Usiniambie ujinga mimi. Mimi sisikilizi upumbavu hapa, nimekaa hapa ni mtu mzima.
Sasa unataka kuniambia kila
Usinidanganye. Mwezi uliopita kuniletea mshahara nyumbani ukaniambia, "Oh, sijui kazini tulifanya nini, sijui kitu gani, kwa mradhi. Sijui kazini tulifanya kitu gani, tukaharibu nini."
wewe unataka kumind kisa tu mshahara na kunyima siku hizi. Sasa mimi nafikiri mimi nafanyeje? Sina hela.
Sinaona kabisa unampelekea yule.
Kwa hiyo mimi kila mshahara wangu ni kwa wanawake.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo ni makubwa sasa. Nakupa bibi wangu.
Wewe baada ya kukuambia upumbavu, lakini yule mwanamke yeye ndio unampaga mshahara. Nina asilimia zote mtoto wa kike mimi nayoyaongea.
Sasa mshahara basi mshahara wangu mimi nitaenda kuandikisha tu jina lako kule. Nitakuwa nafanya kazi yani.
Hapo umeongea, hapo umenena, hapo mume wangu gonga.
Kwa hapo utakuwa umenisamehe.
Yaani hapo nimekusamea kilio changu suzi suzika.
Yaani mimi basi mshahara wangu naenda kule naandika pale Aisha Blandi tu. Yaani unakwenda kuchukua.
Hivyo hivyo Aisha Blandi. Wakitaka unitafute sana. Kwa hiyo sasa tunafanya.
Hapo utakuwa umenisamehe.
Nimeshakusamehe.
Wewe haina shida, mimi nakupa tu mshahara wangu.
Sijali mume wangu. Hapo ushaniomba msamaha, nimeridhika kabisa. Mshahara ndio hivyo, kaniandikia jina mtoto watu, mtoto wa kipare mie nikajilaze kule nyumbani. Kwa hiyo sasa
Hapa tuondoke.
Oya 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 wanangu. Wewe bwana. Bwana. Hatari. Oya.
We, shemeji mambo.
Twende.
Ah oya. Ah bwana. Bwana tukapige story kikapo mwanangu.
Eh bwana, hebu njoo kwanza ndugu yangu.
Wewe tulia kwanza.
Karibuni.
Wa wanangu.
Mwana mke wangu mzuri eh?
Eh bwana mzuri. Halali ombe msamaha bingwa unajizalilisha. Umekaa hivi. Tumeona kule. Umekaa hivi. Ah mimi. Tunakuchungulia mwanangu.
Mawaki bwana baby, mtuondoke.
Mawaki wapi baba?
Nyie ndo
Kaza spana mjini hapa.
mnaingia mapenzi ya wenzenu.
Mapenzi kitu gani baba?
Mapenzi kitu gani bingwa?
Kaza spana wewe mtoto wa kiume kabisa eti amwede amsongolo ngengenge
Mimi mwenzako.
kama
Wachambe, wachambe,
ngo.
hujapenda babu, kama hujapenda huwezi kupiga goti.
wachambe.
Ila kama umependa, nikae kimya, mlitumwa, mliambiwa mje hapa, yanawahusu ya hapa,
Wewe naye kaa kimya wewe. Sisi hatuongee na mbwa, tunaongea na mwenye mbwa.
Yanawatosha.
Sema wewe kaza spana
Oi, ona.
yanawahusu.
wewe.
Katafute kwako upige
Hayo.
Angalia mambo yake.
goti.
Hii ka
Twende baby.
Twende zetu.
chokoleti.
Chunga wewe blaza, usije ukafanya namna gani?
We koma we. Kama chokoleti ni wewe, sio bwana.
Wewe.
Koma.
Wewe
Mume wangu mwambie nitamziba.
Washa, nitakuja niwapasue baadaye hao.
Umpasue nani wewe hivi? Umpasue nani?
Twende baby.
Barida.
Afu mwanamke kosa wanaume unaenda kumchagua kumchukua wakijola pambe, wakijola pambe.
Wewe. Yaani wewe itabidi uliwe wewe hapo wewe kwa sababu wewe unaona hivi wewe.
Eti eti mwanaume mwenzako
Kaza spana boy. Pia amenifurahisha pale tio amegonga kabisa.
eti asi mfano eti kidogo tu afu eti
Tusigonge, sisi tusigonge bwana. Ah, mfano sitaki, mimi siwezi. Wewe sura yangu ya kufanya mambo. Ah, mimi sitaki bwana.
basi tufanye mimi chokoleti wewe kidume.
Wewe hapo hata kama kwa sababu wote tutakuwa vile vile.
Eti wewe mbwa tu.
Mimi mbwa ndio.
Ah, uelewekagi wewe.
Wewe si mbwa mwenzangu, tuondoke wana familia yangu mimi na wewe tena. Sema yule kapigo. Tugonge tugonge. Wewe.
Ah!